Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mtazamaji wa Kismaty TV unayetufuatilia kupitia YouTube channel yetu inayojulikana kama Kismaty TV, tukusogezee yale yaliyojiri hii leo. Tukianzia huko jijini Dodoma, imeelezwa kuwa idadi ya wanyamapori aina ya faru weusi imepungua kutoka faru zaidi ya 10,000 kwa mwaka 1970 mpaka 1980 na kubaki faru 161 pekee hadi sasa hapa nchini kutokana na ujangili. Hayo yamesemwa jijini Dodoma na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla wakati akizindua mpango kazi wa kulinda na kutunza faru weusi uliofanyika katika ukumbi wa Chuo cha Mipango jijini Dodoma. Aidha, Dr. Kigwangalla amesema sekta ya utalii hapa nchini huzalisha zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2 ambazo huchangia asilimia 25 ya fedha za kigeni na kuchangia asilimia 17 ya mapato ya ndani ya nchi. Katika hatua nyingine, Dr. Kigwangalla ameitaka jamii kuachana na mila potofu za kutumia pembe za faru kama dawa za kuongeza nguvu za kiume, kwani imani hizo hazina ukweli wowote na zinapaswa kupuuzwa.
Na hii ni sababu ya ujangili. Wenzetu wa nchi za Vietnam na China wanatumia pembe la faru kama dawa ya kienyeji, wakiwa na imani mbalimbali, lakini pia wakiamini kwamba ni simbo ya power, ni simbo ya utajiri na umashuhuri zaidi, na imesababisha kwa kweli faru wengi sana kupoteza maisha yao kwa sababu tu wana pembe. Lakini sasa sisi kwenye sayansi tunafahamu kama ile pembe ina melanin kama key chemical component yake, haiwezi kufanya hayo wanayoyazungumzia, ni uongo, haisaidii chochote. Niliwahi kuambiwa pia hata kuna watu wa mikoa hii hapa katikati ya nchi nao wana imani kama za wale wa China, lakini kumbe imani zenyewe hizo ni potofu. Hicho kinachosemwa kwamba kinatokana na pembe ya faru, hiyo nguvu ambayo inasemekana imo kwenye pembe ya faru ni uongo mtupu. Kwa hivyo pia natoa rai kwa wananchi wote wa Tanzania kuachana na imani potofu za kutumia pembe za faru kama dawa ya kuongeza nguvu za kiume, kwa sababu kiukweli kabisa kisayansi haisaidii kitu, haiongezi chochote, kwa sababu ile ni melanin kama tu iliyoko kwenye nywele. Sasa vinginevyo labda watumie nywele kuongeza nguvu za kiume, kama wanaamini pembe ya faru inaongeza nguvu za kiume. Chemical iliyopo kwenye pembe ya faru ndio chemical iliyopo kwenye nywele. Sasa labda wakinyoa watumie nywele hizo kutengeneza unga, alafu wachanganye kama na chai na nini wanywe, alafu waone kama itaongezea nguvu za kiume.
Mtafiti kutoka taasisi ya utafiti wa wanyamapori nchini TAWIRI, Dr. Edward Kohi amesema kunahitaji teknolojia zaidi ili kuhakikisha faru anatunzwa, ambapo miaka ya 1998 waliingia kwenye tatizo la kutoweka. Hadi sasa kuna faru 161 wanaoweza kuhesabiwa na kuonekana. Pia Dr. Kohi ametaja malengo madhubuti ya taasisi ya utafiti wa wanyamapori Tanzania TAWIRI ni pamoja na kuongeza idadi ya faru si chini ya asilimia 5 kwa mwaka, kuwa na uwezo wa kuhamisha faru kutoka eneo moja hadi jingine, kuhakikisha ujangili wa faru uwe chini ya asilimia 1, pamoja na kuwa na mfano wa mawasiliano na mipaka mingine. Tukielekea nchini Kenya, ofisa mtendaji mkuu wa kampuni ya simu ya Safaricom Bob Collymore amefariki dunia. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Safaricom, mauti amemkuta Collymore asubuhi ya leo Jumatatu Julai 1, 2019 akiwa nyumbani kwake jijini Nairobi. Vyombo vya habari vya nchini Kenya vimeripoti mwenyekiti wa kampuni hiyo Nicholas Ng'ang'a amesema afya ya Collymore ilikuwa mbaya kwa majuma ya hivi karibuni. Collymore alichukua likizo ya matibabu ya miezi 9 mwishoni mwa mwaka 2017 na kwenda Uingereza kwa ajili ya matibabu ya saratani na alirejea Kenya Juni mwaka jana. Collymore alianza kuongoza Safaricom mwaka 2010 kutoka kwa Michael Joseph ambaye kwa sasa ni mmoja wa wajumbe wa bodi ya kampuni hiyo. Mwaka 2017 wanahisa walipiga kura za kumuongezea mkataba Bob Collymore kwa miaka miwili baada ya mkataba wake kuisha. Mkataba uliokuwa ukifanyia kazi ulikuwa unatarajiwa kufikia tamati mwaka 2020 na kumfanya kuwa mkurugenzi aliyekalia kiti hicho kwa muda mrefu zaidi. Viongozi kadhaa wakiwemo Rais Uhuru Kenyatta wametuma salamu za rambirambi kwa familia kutokana na kifo hicho. Tukielekea katika viwanja vya michezo, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars leo inatarajia kushuka uwanjani kucheza na timu ya Algeria katika mchezo wa tatu wa kundi C wa michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2019 inayoendelea jijini Cairo nchini Misri. Michuano hiyo ambayo ilianza Juni 21 na kutarajiwa kumalizika Julai 19 mwaka huu nchini humo, Timu ya taifa ya Tanzania haina matumaini ya kutinga hatua ya 16 bora hata kama itashinda dhidi ya Algeria baada ya kuanza vibaya. Hilo linatokana na Taifa Stars kupoteza michezo miwili dhidi ya Senegal na Kenya ambayo ilifungwa mabao 2-0 katika mchezo wa kwanza dhidi ya Senegal kisha kupigwa mabao 3-2 na jirani zao Kenya. Kwa matokeo hayo, mchezo wa leo wa Taifa Stars utakuwa wa kukamilisha ratiba ya michuano hiyo kutokana na kutokufanya vizuri michezo yake miwili. Taifa Stars ilifanikiwa kufuzu michuano hiyo baada ya kuifunga Uganda mabao 3-0 katika mchezo wa marudiano uliochezwa Machi 24 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Imeonekana kushindwa kuhimili mikiki mikiki ya AFCON. Matokeo hayo yaliifanya Tanzania kumaliza nafasi ya pili kwa kutoka kundi L kutokana na pointi nyuma ya Uganda iliyoongoza kundi hilo kwa pointi 13. Lesotho ilimaliza nafasi ya tatu kutokana na pointi 6 na Cape Verde ilishika mkia kwa pointi 5. Historia ya timu ya taifa ya Tanzania kufanya vibaya AFCON inajirudia baada ya mwaka 1980 nchini Nigeria kushika mkia katika kundi A lililoundwa na mwenyeji Misri pamoja na Ivory Coast.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.